Na bahati mzuri nikakupata hapa.
Unasema aje?
Sasa nikuambie ukweli, tangu nitoe nyumbani, sasa ona miezi inaisha karibu 3 hivi. Unaniambia tutanitafutia kazi. Sasa ona nakaa tu kwa nyumba na kuosha vyombo. Yaani sijui yani kazi bana itapatikana aje bana.
Kwa hiyo wewe si hata kuosha vyombo ni kazi. Kupiga si ni kazi. Kama unaosha vyombo unapiga, hiyo ndio kazi.
Kukuoshea vyombo.
Hii Nairobi watu wamekuja kutafuta pesa, si kazi. Kama wewe ulikuja kutafuta kazi, shauri yako. Fikiria kutafuta pesa.
Sasa utatafutaje pesa na huna kazi?
Si wewe hata kazi unafanya kwa nyumba. Si unanioshea vyombo. Si unanipigia, si ni kazi?
Brother, wacha kuwa hivyo. Wewe uliniambia tu vizuri. Sasa nishakuwa mtu mkubwa. Natakiwa nijitegemee. Sio kukaa kwako ni kuosha vyombo na kushughulikia. Yaani sasa inakuwa kaa bibi yako.
Kwa hivyo wewe unataka kazi, unataka kuwa bibi yangu ama unataka pesa?
Eh? Nataka kazi.
Kazi gani unataka?
Yoyote yenye naweza nikafanya.
Mimi nilisema uende mjengo ukakataa. Ukasema mjengo huwezi, ni kazi ngumu.
Sasa mjengo ni kazi.
Sasa wewe,
Oya bro.
yaani utosheki na kukaa kwangu. Si unakula wewe?
Nakula lakini
Unaoga, unakula, kila kitu ni free. Sasa hivi umeanza kulalamika.
unajua mimi ni mtoto wako. Inatakiwa unitafutie kazi kaa ya maana ya ofisi. Wenzangu wanafanya kazi wanaendesha magari.
Kwa hivyo wewe unataka kazi ya ofisi.
Eh, nataka kazi ya ofisi.
Sasa mtu mwenyewe hujasoma, hujafika hata klasi tu, kazi ya ofisi yani.
Sasa lazima usome ndio ufanye kazi kwa ofisi.
Mimi nilikwambia hii Nairobi itabidi ukuwe mpole. Utulie.
Watu wangapi
Kazi, kazi, kazi. Oh, unacheza na kazi wewe. Mimi nakupea kazi ya kunioshea nguo, unaona vizuri.
watu wangapi wenye naona huku? Siwezi nikakuoshea nguo za marafiki wangu na waona watu
Utarudi kwenu, utarudi nyumbani wewe.
lakini unitafutie kazi ya maana. Naona marafiki wangu wako na kazi ya maana, wanatembelea kwa magari na mimi bado yani ningali tu kwako ati kuoshea vyombo.
Fikiria, magari zinakuja na akili. Hata unaweza fanya kazi lakini ukose akili ya kutumia pesa.
Kwani bro nikuulize, kwani mimi yani siishi yani kama hao binadamu wengine?
Wewe unaona aje?
Ai, ni ukweli bana.
Wala unisumbua, mimi niko na stress zangu hapa, nafikiria kuhusu rent, nafikiria kuhusu kulipa maji, nafikiria kuhusu kulipa stima.
Eh, sawa unafikiria yako unaweza ukanifikiria mimi yenye niko. Uwezi ukanisaidia mambo yako yani kujifikiria tu wewe mwenyewe.
Ah, unanisumbua bana.
Lakini hiyo sio fair.
Unajua mimi naona unataka kuniharibia siku sasa. Au kuiharibu kabisa. Sasa sikia. Unajua kila kitu inakuja na wakati wake. Sijui kama unanielewa.
Sasa inakuja na wakati yake na unakataa kunisaidia hata waje ikae.
Huyu ni wa wapi huyu? Anafikiria vitu zake, anafikiria vitu za maana. Kazi, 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 kazi. Kwani wewe ulinipeka?